Leo tunaangalia somo lenye kichwa kinachosema baraka za kiroho katika Kristo. Baraka za kiroho katika Kristo, baraka za rohoni katika Kristo. Unaweza ukaandika hivyo pia, lakini baraka za kiroho katika Kristo. Kama wewe unaandika basi andika hivyo. Nataka tuanze kuangalia tunapata baraka gani tunapoungana na Kristo. Kuna faida gani? Sisi tunakuwaje tofauti na watu wengine ambao hawamjui Mungu? Tuna tofauti gani na watu ambao bado hawajaungana na Kristo? Je, kuungana na Kristo ni kitu cha kawaida tu au kuna ziada ambayo tunapata? Sasa leo usikilize kwa makini kidogo. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kufasiri maneno haya ili yawe faida katika maisha yako ya kila siku. Unajisikiaje kama unadaiwa shilingi 80,000 na huna pesa ya kulipa, na mtu anakaribia kukupeleka mahakamani kwa ajili ya 80,000, au amekudhalilisha na kukutangaza kwa watu ya kwamba anakudai? Huna namna ya kujificha, maana kila mmoja anajua kwamba unadaiwa na huna njia yoyote ya kulipa. Ndipo wakati unakamatwa sasa na askari, wanakupeleka mahakamani au wanakupeleka polisi ili uandaliwe kupelekwa mahakamani kwa kosa la wizi wa udanganyifu. Maana huyu mtu amesema tayari kwamba ulikuwa na mpango wa kumtapeli na kumlaghai, lakini wakati ule umekamatwa unapelekwa polisi. Polisi huwa hawapeleki vizuri. Inategemea wakati mwingine ukionekana mkorofi sana, kwanza wanakushika hapa na mkanda unatolewa ili ubaki bila mkanda. Sijui hiyo tekniki polisi kwa nini wanapenda kuitumia sana. Nadhani ni ili uogope kukimbia, na huenda ukiamua kukimbia uogope suruali itadondoka, kwa hiyo utaishika. Na hiyo kama ukiishika huwezi kukimbia sana, wakukamate kwa urahisi. Nahisi tu ni mawazo yangu. Kwa hiyo wakati wamekukamata namna ile, ndipo unashangaa anakuja mtoto wako akiwa anakimbia na ameshika simu mkononi, alafu anawaambia polisi, kuna ujumbe wa baba au wa mama, naomba aongee kabla hamjaenda mbali. Ndipo unapokea ile simu, unasikia ni mtoto wako au rafiki yako aliyekuwa mbali, anakuambia nimekupigia sana, uko wapi? Unaambia niko njiani kwenda polisi. Halafu anakuuliza una shida gani? Unaambia nadaiwa shilingi 80,000. Anakuambia hujaangalia simu yako hivi karibuni? Unamwambia nina muda mrefu sana sijaangalia. Ndipo anakuambia nilikutumia shilingi 2,000,000 kwa M-Pesa tangu juzi. Utajisikiaje? Unaweza kuambia polisi, hebu achia, kwa sababu una milioni ngapi? 2,000,000. Sikia, Wakristo walio wengi wana baraka zao za kiroho katika Kristo Yesu, lakini hawajui kwa kuna wakati wameteswa na vitu ambavyo kama wangelijua visingewatesa. Kama wangejua hiyo siri ya baraka za rohoni, mateso hayo wasingeliyapata. Lakini wameendelea kuumia kwa sababu hawajaelewa baraka za rohoni. Leo nataka nikuonyeshe utamu wa Kiswahili cha kisasa. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Hivi tuna maiki nyingine? Haya. Ni hii hapa. Mtu mmoja akae mahala pazuri. Nataka uone utamu wa hizi lugha mbili, ndipo utaelewa kwa nini mara nyingi napenda Kiswahili cha kisasa zaidi. Na ningekuwa mimi ni wakala wake ningesema napigia debe Kiswahili cha kisasa, lakini siuzi. Ukitaka nenda katika duka la uuzaji wa Biblia utapata. Sura ya kwanza umefika ndugu yangu, ya Waefeso. Sura ya kwanza. Tayari. Wakati naendelea kutafuta, najua ana kibonyezeo. Mimi ngoja niendelee huku. Umeshafika. Haya, twende sasa. Sura ya kwanza Naomba unisomee fungu lile la pili.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu, na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Neema na iwe kwenu na nini? Endelea.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Aha, endelea.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na ulafi wa mapenzi yake.
Haya, ishia hapo. Sikia Kiswahili cha kisasa. Tusikilizane hapa. Na watakieni neema na amani. Mmesikia? Cha zamani kimesemaje?
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu.
Haya, sikia hii. Na watakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Na watakieni. Hata na mimi ninayeongea na nyie, na watakieni neema. Haleluya.
Amina.
Unajua maana ya neema? Naongea na watu na binadamu. Nataka nisikie ndio au hapana. Unajua maana ya neema?
Ndiyo, ni kitu unachopewa bila kustahili.
Neema ni nini? Ni kitu unachopewa bila kustahili. Ni sawa na ukute hapa tayari wanatembeza hapa mshahara wa shilingi 60,000 60,000 hapa. Watu wote waliofanya kazi, waimbaji walioimba wanapewa 60,000 60,000. Alafu wewe hukuimba, ukinyosha mkono anakupa na wewe. Alafu unamwambia mimi mbona sikuimba? Anakuambia ni neema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni sawa na wewe kule kazini kwako kuna bonus fulani wanapewa watu waliofanya kazi zaidi.
Amen.
Mwisho wa kutoka kazini ni saa 8. Lakini kule wewe wakasema waliofanya kazi overtime mpaka saa 11 watapewa shilingi 40,000 40,000. Alafu unashangaa ulifanya kazi mpaka saa 7 unapewa 40,000. Alafu unamuuliza keshia, mbona mimi sikufanya overtime? Anakuambia ni neema. Haleluya. Kwa sisi wote Paulo anasema ninawatakieni kitu gani jamani? Neema. Maana yake ni nini? Nawatakieni upendeleo, maana Mungu akiwatendea sawasawa na matendo yenu hamtaweza kupata hata kitu kimoja. Kweli uongo? Hata wewe si unajijua? Wewe hapo wewe si unajijua wewe mwenyewe? Hata jana si unajua tu jana. Naongea na watu au na binadamu. Si unajijua wewe mwenyewe? Hivi Mungu angehesabu mabaya ungeweza kusimama wewe? Sasa sikiliza hiki kinachoendelea sasa hapa. Sikiliza hii. Fungu la 3. Atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana katika kuungana na Kristo, hii ndio nimeipenda kuliko Kiswahili chochote. Katika kufanya nini? Katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Haleluya. Zawadi ngapi? Za nini? Za kiroho. Alafu anasema mbinguni. Mara nyingi tukisoma hili andiko hivi, watu wengi wanadhani linaongelea habari ya kwenda mbinguni, habari ya kwenda mbinguni, habari ya kwenda mbinguni peke yake. Nitakwambia maana yake ni nini. Wangapi wanamiliki simu janja? Nyosha mkono. Haya. Wakati ukiwa unatumia WhatsApp, una internet yako vizuri, meseji zako umezisave angani, simu yako ikapotea, baadaye ukanunua simu nyingine ya simu janja, smartphone. Unapoinunua unaweka WhatsApp yako, kuna kitu anakiita ku backup message zako, alafu message za zamani zinafanya nini? Zinarudi. Zilikuwa wapi? Na simu ilipotea.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa angani. Tuko sawa sawa? Ndipo utakuja kugundua kwamba, naomba Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa hili. Ndipo utakuja kugundua ya kwamba vyote tunavyovifanya sasa hivi tunaiga vya Mungu.
Anasema tumebarikiwa baraka zote za rohoni. Wapi? Turudie hili fungu sasa, ukielewa WhatsApp inavyofanya kazi sasa. Turudi tena. Anasema hivi, atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Katika kuungana na Kristo tuna zawadi zote za kiroho na zimehifadhiwa wapi?
Mbinguni.
Naenda taratibu ili unielewe. Yesu Kristo tunaungana naye. Wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, mimi ninaingia ndani ya Kristo kwa njia ya imani. Na Kristo anapokufa msalabani, ni mimi nimekufa pamoja naye. Anapofufuka, ni mimi nimefufuka pamoja naye. Anapoketi kule mbinguni, ni mimi nimeketi pamoja naye. Kama umenielewa, punga mkono. Kama hujaelewa, sema rudia. Usiogope. Kama umenielewa, punga mkono. Kama hujaelewa, sema rudia, nitarudia. Haya. Naangalia wamama hapa. Nipate picha kama nitapata mama mmoja. Bahati mbaya mama ninayemtafuta simuoni. Ila watanijibu. Wamama ndio watanijibu. Akina mama, unapokuwa mjamzito, unasafiri kwenda Mafinga au Dodoma, unalipa nauli mara mbili? Naongea na watu wana binadamu. Unalipa nauli mara mbili? Lakini ndani kuna binadamu, hakuna binadamu. Wanakuchaji mara mbili? Hapana. Je, ukipewa lifti bure, kale katoto kanafaidika ile lifti, hakafaidiki? Aha. Ukinyeshewa, je, kananyeshewa hakanyeshewa? Jibuni ukweli, msijibu kuniridhisha. Kananyeshewa hakanyeshewa? Aha. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza sema kananyeshewa, kundi lingine akanyeshewi. Nataka ujibu kile cha moyoni. Kako humu ndani, kananyeshewa hakanyeshewi? Hakanyeshewi. Sasa twende vizuri sasa. Yesu Kristo ndiye Adamu wangapi? Maana Adamu wa kwanza alituangusha. Yule Adamu wa kwanza wakati anakula tunda, sisi tulikuwa ndani yake. Tuko sawa sawa sasa? Kwa ina maana kama angelikula tunda baada ya sisi kuzaliwa, angekufa pekee. Lakini kwa sababu amekula tunda kabla hatujatoka ndani yake, ina maana sisi tumetoka tayari, tumeathiriwa na dhambi ya kwake. Mpaka hapo tunaelewana. Anakuja Yesu Kristo sasa. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima wa milele. Nikodemo akamfuata Yesu usiku akasema, Mwalimu, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima? Unasikia neno kurithi? Anayerithi mali ni ya kwake, ni ya mwingine. Nifanyeje na mimi niwe mrithi katika ufalme? Akasema, zaliwa mara ya ngapi? Akamuuliza, je, niingie tumboni mwa mama nizaliwe tena? Akamwambia, wewe ni mwalimu wa sheria, mtaalamu wa dini, huyajui haya? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kinachozaliwa kwa Roho ni nini? Kwa lugha nyingine nataka kusema kwenye mwili ulizaliwa na baba na mama yako, lakini kwenye roho unazaliwa na mimi. Haleluya. Anasema unapozaliwa na mimi unakuwa mtoto wangu sasa. Sasa unapokuwa mtoto wangu ina maana hatuwezi, mama hawezi kuzaa bila kutunga mimba kwanza. Tuko sawa sawa? Kinachotangulia ni kuzaa au ni mimba? Ni mimba. Kwa Yesu anasema hivi, ingia ndani yangu kwanza ili kila kitu cha kwangu ukipate wewe. Utapata lifti yoyote nitakayopata mimi. Haleluya. Ila hutanyeshewa na mvua, nitanyeshewa mimi. Sijui kama inaeleweka hiyo vizuri jamani.
Umeona hizo baraka za rohoni zilivyo sasa? Ndio maana nisikilize sasa ili Mungu akusaidie uweze kuelewa zaidi. Unapokuja ukisema ninaumwa, nahitaji kuombewa, nahitaji maombi ya uponyaji. Tunapofanya maombi ukipona, naomba unisikilize vizuri. Ukiweka mikono na wazee na wainjilisti, watu wameomba, umepokea uponyaji. Usidhani ya kwamba ule ugonjwa unapotea tu hivi hivi. Nataka nikwambie inakuwaje. Kasome Biblia yako vizuri. Anasema aliyachukua magonjwa. Kwa kumbe ule ugonjwa wako unahama. Inaeleweka hii jamani? Unahama, unamwendea nani? Yesu. Sasa unaniuliza mchungaji, kama nina malaria, kama nina kansa, mmeniombea nimepona, inamwendea Yesu? Ndio. Sasa inakuwa kuwaje? Ikifika kwake, kwa sababu yeye ndiye huo uzima, inakufa. Haleluya. Haleluya. Hivi mna habari kwamba Yesu tangu akae duniani mpaka apae kwenda mbinguni hajahudhuria mazishi hata mara moja? Mimi nimeshawaambia hapa sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo yani kama kuna sehemu nasema mchungaji hapo umeniacha, na kuruhusu sema. Hiyo habari mnajua? Yaani mpaka Yesu tangu azaliwe mpaka anapaa kwenda mbinguni hajawahi kuhudhuria mazishi hata siku hii. Aya, bisha. Tukiwa wadogo tulikuwa na hiyo tabia, na mwenzako bisha. Na wewe bisha sasa. Uniambie mazishi gani aliwahi kuhudhuria? Hebu jaribu kukumbuka. Ipi? Unakumbuka? Mazishi gani? Kasome vizuri. Ameenda ndume imezikwa ina siku nne. Mazishi gani? Mmeshakubaliana na mimi sasa? Hajawahi. Na nitakwambia sababu. Yesu hafanyi vitu kabla wakati wake. Sasa yeye ndiye huo ufufuo na nini? Na uzima. Akienda kwenye mazishi wanatokea tu. Ndio unakuta mara chache sana. Na siku alipotokea kwenye maiti kuna kitu kilitokea. Kwa Lazaro alipokanyaga kwenye yale makaburi wanapozikia tu, ikabidi aeleze vizuri kwamba leo ninayemtaka ni Lazaro. Maana angesema tu wewe uliyekufa njoo huko nje, wangetoka kuanzia Adamu mpaka wakati ule. Alipomuona mama mmoja mtoto wake, mama mjane anakwenda kuzikwa, mnakumbuka hilo tukio? Wamechukua maiti wanaenda wapi? Yesu alikuwa haendi kwenye mazishi. Yeye yani imetokea kwa bahati. Wale wanakuja wakakutana na Yesu. Kwa sababu ana tabia ya huruma, akamuona yule mama watu analia. Yesu anajua kila kitu. Akajua amefiwa na mume. Akajua alikuwa na mtoto mmoja tu. Akajua kwamba ndiye huyu tegemeo lake, naye amefanya nini? Ikabidi aambie watu, hebu nyamazeni kidogo. Tulieni kidogo. Wena wengine wakadhani anahitaji naye kubeba nini? Maiti, maana kuna kusaidiana kubeba maiti. Huenda kuna mtu ambaye anasema bro, njoo ushike upande huu. Alafu anashangaa mwanaume anasogea pale anagusa maiti pap. Ananyanyuka anasema mchukue mtoto wako. Beba. Haleluya. Haleluya. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Mungu atusaidie sana. Nenda umuone wakati anapotembea kila mahali alipokuta wagonjwa. Biblia inasema wote walioletwa kwake walipona. Napenda Kiswahili cha kisasa pale anaposema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Anatumia neno mimi ndimi huo ufufuo na uhai. Yaani kama kuna uhai ndio yeye. Yaani kama unapiga story jamani, Fulani uzima, tunataka apate uzima. Anakwambia mimi huo uzima huo sasa, huo uzima huo ndio mimi huyo hapa sasa. Haleluya. Sasa sikia huko anaposema sasa, anasema hivi, turudi kwenye fungu letu. Atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo, katika kuungana na nani? Kwa hiyo mimi nimeungana na nani? Nikiungana na Kristo kuna zawadi za rohoni ambazo nazipata. Anasema anatubariki katika kuungana na Kristo, ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Hapo sijaenda fungu lingine. Kwa nini mbinguni? Inabidi zitunzwe mbinguni kwa sababu zikiachwa hapa kuna waharibifu wataharibu. Unasema sijakuelewa. Nitazame. Piga picha. Mungu amepanga, hata wewe hujijui hapo ulipo, lakini huenda miaka 20 ijayo au 15 ijayo Mungu amepanga kukupatia gari zuri la mizigo au la kutembelea. Kwa sababu huenda kuna mtu yuko hapa anawaza kupata gari la mbao, kubebea mbao, na ndiyo mpango wa Mungu. Alafu hiyo zawadi yako hiyo Mungu aiweke tu hapa juu juu hapa karibu karibu, iandikwe jina lako. Alafu yule mtu aione ambaye wewe mwenyewe unamfahamu, yule ambaye hapendi mafanikio yako aone, si atalichoma moto? Inabidi zifichwe wapi? Mbinguni. Hakuna anayeweza kuzifikia. Mungu atusaidie sana. Najua kuna mtu ananitazama, nitatumia lugha ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia kuidadavua kwenye akili yako. Unaweza ukanitazama usema, mchungaji, unamaanisha kwamba unaweza ukasema mchungaji, unamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaweza kuona vitu vya mbeleni vya mtu na wakaamua kuviharibu hivyo vitu. Najua unaweza ukasema haiwezekani. Unanielewa? Jamani. Sisi ni Waafrika, sio Waafrika. Haya mambo tunayajadili huku hatuyajadili. Ila tukiwa kanisa tunajidai hatufanyi nini? Hatuyajadili, lakini yapo. Sasa nisikize nikwambie, ili ujue kwamba hivi vitu vipo. Namba moja, nikuulize swali. Mamajusi waliokuja kumsalimia Yesu walikuwa watu wa dini? Walikuwa watu gani? Umetumia lugha rahisi sana bwana. Mataifa ni ndogo. Walikuwa wachawi. Au ulikuwa hujui? Naomba tuongee ndugu zangu, tunajadiliana. Ulikuwa huna habari? Eh? Ulikuwa hujui? Yule mtu mwenye Kiswahili cha kisasa yuko wapi yule? Leo hayupo. Yuko wapi? Upo? Haya, ngoja tuwape ushahidi ya watu kidogo. Ndipo watu wataelewa kidogo. Alafu huyu ndugu yangu mwingine atanisomea Kiswahili cha kizamani. Haya, hebu fungua kitabu cha Mathayo 2:1. Kwa sababu tuna maiki moja, mtasoma tu kwa sauti yenu hivyo hivyo tutawasikia. Ishapatikana nyingine. Tuanze na Kiswahili cha zamani. Kumbuka nataka kujibu hoja kwamba Mungu anazificha huko ili wengine wasizione. Haya. Anza na Mathayo sura ya 2 fungu la kwanza. Kiswahili cha kizamani. Ili uone. Nitakupa mifano kama miwili hivi ili uweze kupata picha. Kama umepata unaweza ukasoma tu. Ndio. Mathayo sura ya 2.
Mathayo sura ya 2 mstari
wa kwanza.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Nenda fungu la pili.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ishia hapo. Soma Kiswahili cha kisasa.
Imeandikwa,
Au pewe, chukua microphone ndugu yangu, ili wanaoangalia mtandao nao waweze kuisikia hii. Najua ni kagumu, lakini tutakameza hivyo hivyo. Najua ni elimu ambayo saa nyingine hata kuipokea inakuwa ngumu, maana tulikunywa nyingine. Twende. Anasemaje?
Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme.
Mkoani Yudea. Safi sana. Ndio.
Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi?
Ishi hapo. Wataalamu wa nini? Mtu mmoja ambaye kuna wabishi hawakosekani, anaweza kusema hao wataalamu wa nyota waliotajwa hapo ni wanajimu wale wanasayansi wanaoangalia nyota kwa kumulika. Na mimi nikuulize, hawa wanaoangalia nyota kwa kumulika wanaweza wakajua nyota hii ya fulani, hii ya fulani? Nenda kaangalia katika lugha ya mkoloni ametumia neno magis. Nenda kaangalia asili yake ni magicians, wachawi. Habari ya kwako. Kama umenielewa nipungie mkono. Nisikilizeni. Mimi ukipata faida kwenye maisha yako ya kinyooka, hutanipa hata shilingi, nitakuwa nimeshaondoka. Hiki kinachokusaidia ni kukusaidie wewe mwenyewe katika maisha yako ya kila siku. Kuna vitu Mungu amekupangia kwenye maisha yako vya mafanikio, usikubali vipotee kienyeji. Ni baraka za kwako, zikamate. Haleluya. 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 Nenda kaangalie wakati Musa anapozaliwa. Ili ujue kwamba kulikuwa na watu ambao wanaweza kuona kule mbele. Miaka yote wako hapo jamaa wanafanya kazi, siku zote wanafanya kazi wa Israeli. Lakini anakuja kuibuka mwanaume mmoja tu anasema, siku hizi watakapozaliwa watoto wa kiume wote mtakao waona wa Kiisraeli muwaue. Anasema kwa nini? Anasema wataongezeka, alafu atakuja kututawala. Miaka yote kwa nini hamna wazo la kutawaliwa? Na mwaka ule ule unapoanza kuuawa ndio mwaka Musa anazaliwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe si ujiulize. Mungu atusaidie sana. Tunaanza kuelewana sasa eh? Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo tufanyeje? Elewa kwanza kabisa, kitu cha kwanza lazima utambue kwamba kwa kuungana na Kristo kuna baraka ambazo umepewa, ni staili yako. Haleluya. Hizi huzipati kwa wema wako, unazipata kwa neema. Kwa usije ukaanza kujipeleka mbele za Mungu kwa uoga ukasema sasa Baba, nikijiangalia makosa yangu mfalme wa amani, nikiona jinsi nilivyokutendea dhambi. Anakuambia nakujua una dhambi, najua umekosea, ila kwa hili ninakupa kwa sababu moja tu, umeungana na Kristo Yesu. Haleluya. Najua kuna mtu huenda ananitazama anasema, mchungaji, unamaanisha na baraka za uchumi tunapewa kupitia Yesu Kristo? Ndio. Hivi kubarikiwa kiuchumi pia ni kwa kiroho? Ndio. Ukitaka ujue ni kwa kiroho, nenda ukaangalie wenzako wanaolalamika kuibiwa hela na chuma ulete. Chuma ulete haji kwa mwili, anakuja kwa roho. Huwezi kumwona chuma ulete huyo anakuja na mapembe yake huyo. Watu wanashangaa tu hela zinaenda, hela zinaenda, hela zinaenda, hela zinaenda. Kwa lugha nyingine, kama wanaweza kuingia na kuiba hela, sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu tuna uwezo wa kuwazuia wasikanyage na kuiba hela zetu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukatazama ukisema, mchungaji, kwa hiyo unamaanisha ya kwamba Mungu anaweza kunibariki mimi rohoni? Sikiliza nikwambie, kwa habari ya kwenda mbinguni haina mjadala, mbinguni unaenda. Au ulikuwa huna habari? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asifanye nini? Na mimi nakuuliza, unamwamini Yesu hujamwamini? Kama unamwamini Yesu, kuna kupotea kweli hapo? Hakuna. Baada ya kupata wokovu, lazima tuje tupokee baraka zetu hapa. Mungu atusaidie sana. Naenda taratibu ili uweze kunielewa. Ukitaka ujue kuna baraka za kiuchumi hapa hapa, hizo hazihusiani na kwenda mbinguni. Nenda kamuulize Yakobo. Mungu atusaidie. Nisikilize sasa, niongee na wewe kidogo. Na nimekuruhusu unapoona sema nimekuacha, sema pastor rudia hapo. Niwaulizeni, Yakobo alipotoka kwao kwa baba yake na mama yake, aliondoka na mtaji wa shilingi ngapi?
Naongea na watu au na binadamu? Nataka nisikie watu wakinijibu. Aliondoka na mtaji wa shilingi ngapi? Hata 100. Zaidi sana huenda fimbo. Inaanza kuingia akilini sasa. Acha kutishiwa hapo, unaambia wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu hujasoma. Yakobo alisoma madarasa mangapi yeye? Hatujaona darasa la 7 wanaokuja kuajiri wenye degree. Wapo. Mgogoro sio kitabu, mgogoro ni baraka za rohoni. Naomba Mungu akusaidie uelewe hili. Najua kuna mtu ananitazama hivi anasema mchungaji, lakini mbona kuna wengine tunafahamu kabisa wamebarikiwa kiuchumi, hao watu hata kanisani hawaendi na wala hawamwabudu shetani. Umenielewa eh? Maana kuna mtu anapata hela zako kumwabudu nani? Lakini kuna mtu kanisani haendi na shetani afanye nini? Hamwabudu, lakini bado ana hela. Sasa ngoja nikwambie kwa nini anakuwa tajiri huyu mtu. Huyu mtu usimuone hivi hivi, ana baraka za rohoni vile vile, ila Mungu katika ulimwengu wa roho aliona bora apitishie kwake, maana zikipita kwake zitaenda kubariki wengine. Wewe unamjua Mungu lakini bado mchoyo, apitishie kwako ili nini? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Sikanakaa vizuri akilini hako eh? Yakobo akaenda kule. Watu wengine wanaamini kwamba ukiwa Mkristo huwezi kudhulumiwa, ukiwa na baraka za rohoni huwezi kudhulumiwa. Sio kweli. Yakobo alikuwa amebarikiwa baraka za rohoni, lakini bado alidhulumiwa. Ila sasa nakufundisha Mkristo, ukidhulumiwa kiroho ufanyeje? Funga mdomo wako, mpelekee Yesu shida yako, acha kulipiza visasi.
Amen.
Tunazikusanya baraka. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Tunazikusanya baraka kwa kudhulumiwa. Ni ngumu ila utanielewa. Wanasema pastor bado unanichanganya. Iko hivi, anayekudhulumu kwa kitu ambacho anakuonea, anafikiri anakuharibu, lakini ni kinyume chake, ndipo anakuongezea. Haleluya. Haleluya. Jamaa akaenda kule, si mnakumbuka eh? Akaenda kule akaambiwa, wewe ni mtoto wa dada yangu, utanifanyia kazi, lakini sio bure, nitakulipa. Wakubaliana malipo. Malipo yatakuwaje? Anasema ni wale wanyama. Tuko sawa sawa? Mara ya kwanza makubaliano ilikuwa ni wanyama wa aina gani? Madoa ilikuwa ni ya? Haya, hivyo hivyo. Nawapa homework mkasome hiyo ya kwanza, siwaambii. Wakazaliwa wengi wa makubaliano ya kwanza. Jamaa akaona he, akageuza kibao. Akasema sasa awamu hii wenye madoa. Maana aligundua wenye madoa ndio wachache. Tuko sawa sawa? Usiku Mungu akamtokea Yakobo. Akamwambia huyu mtu anafikiri anakudhulumu, lakini ngoja nikwambie anakubariki. Na mimi nawafundisha, mnapodhulumiwa na mabosi wenu, dhuluma kabisa unaona iko wazi wazi kabisa, usilipe kisasi. Mpelekee Mungu haja yako. Sasa nataka mnitazame, tuangalie kitendo alichofanya Yakobo. Mniambie hicho kitendo mngemwona Pastor Mbaga anakifanya leo, mngemuitaje? Mungu akamwambia, nenda kachukue mti wa mlozi. Sawa sawa? Nenda kakate mti, fimbo. Ikatekate iwe na mabaka mabaka. Si unajua hiyo style eh? Maganda yanabaki katikati. Anasema nenda ukaichukue, weka kwenye maji chini. Unapoweka hapo, wanyama watakapokuja kunywa wakiwa na mimba watapigwa mihuri mabaka mabaka huko tumboni. Haleluya. Na walipokuja pale ile wanakunywa wakiona ile wakishtuka namna hii mabaka pup. Wakazaliwa kwa wenye mabaka mabaka. Hiki kitu naomba Roho Mtakatifu ndiye akusaidie uweze kukifasiri vizuri. Anayekufanyia ubaya anakubariki bila kujua.
Amen.
Kama hujui hilo, naomba leo ulimeze. Kosa unalofanya ni hili. Unapofanyiwa ubaya, unapenda sana kulalama na kushauri, acha. Peleka haja zako kwa Yesu.
Yakobo aliyofanyiwa vile, alienda akapiga magoti tu. Mungu akamwambia tulia, nitakuonyesha cha kufanya. Baraka za rohoni. Haleluya. Haleluya. Baraka za rohoni. Sikiliza haya maneno hapa, anasema hivi. Anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo, ili tuwe watakatifu bila hitilafu mbele yake kwa sababu ya upendo wake. Na wauliza, tunakuwa watakatifu kwa sababu ya matendo yetu? Kwa sababu ya upendo wake. Yaani anakuona tu unavyokuja na dhambi zako, umechoka, akutazama huku una uchafu wa uongo, akikuangalia huku una uchafu wa zinaa, akikuangalia huku una uchafu wa wizi wa zaka na sadaka, akikuangalia huku una uchafu wa hasira. Anakuona unavyokuja mauchafu yote amekuchafua, umechoka, unamuendea pale anakuona. Alafu shetani kwa sababu ni mshitaki, yeye kazi ni kumuonyesha Mungu mauchafu yako. Anaambia Mungu, hujaona mgongoni ana laana za kurithi. Wewe unaendelea kutembea tu, wakati unachechemea sema Mungu hujamuona vizuri, angalia hapo kwenye mguu wake amefungwa jiwe moja hapo kubwa la hasira analo. Unalivuta huku unahangaika, unakazana kumwendea Yesu. Wakati unamtazama vile, ndipo Yesu anatoa sauti yake anasema, msimtazame jinsi alivyo, nilikufa ili niziondoe laana zake. Nilifanywa laana kwa ajili yake yeye. Ninaongea na watu ambao mnatokea familia ambazo hakuna aliyefanikiwa hata mmoja. Na kama kuna mtu akifanikiwa mambo hayaendi vizuri, anahangaika. Naongea na watu ambao katika ukoo wenu umebeba talaka mara nyingi. Una watu kadhaa unafahamu tayari wametalakiwa, shangazi na nani, na unakuta na uko hatarini mpaka unasema au na laana ya kurithi. Nataka nikwambie usitafute staili fulani ya maombi ya kuondoa laana za kurithi kwenye maisha yako. Usihangaike, maana hutayapata, na ukiyapata mengine yatakuhangaisha sana. Nataka nikupe njia rahisi kabisa kabisa, usihangaike. Kama umeshindwa kuomba staili nyingine zote, nataka ubebe hii. Piga magoti yako, mwambie Yesu, ulifanywa laana kwa ajili yangu ili niwe baraka, na iwe hivyo kwangu sasa. Rahisi namna hiyo. Laana zote anazibeba, wewe unageuka unakuwa baraka. Mungu atusaidie sana. Anasema kwa baraka zote za rohoni tumebarikiwa. Ndio sababu katika baraka hizo unapokuja kanisani usije mikono. Unapoona wahitaji usiwakunjie mikono yao, bali wakunjulie. Haleluya. Haleluya. Hapa ndipo nataka Wakristo tuweze kulielewa hili. Unapomuona mtu yuko pale ana shida, ni muhitaji. Unapofika hospitali ukasikia kuna mtu hapa ana shida fulani, tumsaidie. Usiseme sina, tafuta chochote ulicho nacho, hata kama ni kidogo, toa. Kwa kufanya hivyo unahitaji kutangaza, ninakiri mimi nimebarikiwa kwa kuungana na Kristo Yesu. Unaposema sina, unasema mimi nimelaaniwa maana nimetenganishwa na Kristo Yesu. Unasema mchungaji, lakini kuna saa kwa kweli sina kabisa. Ngoja nikwambie, sio kweli. Unakosa hata buku, unakosa 500, unakosa 100, unakosa 50. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo sio kweli. Mungu atusaidie sana. Unakosa nguo ya kumpelekea mhitaji, hata ndala, viatu unakosa. Najua huenda kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, mimi ni mgonjwa na nahisi ugonjwa wangu ni kama laana kwa Mungu, maana nimeomba sana. Na mimi nataka niongee na wewe leo. Tuliompokea Kristo Yesu hatubebi laana yoyote. Hatubebi, hatubebi, sio kweli. Anayekuambia kwamba umelaaniwa ndio maana unaumwa, anakudanganya, ni shetani. Hatubebi laana. Hatubebi laana. Wala sichukui laana yake, ni salama Rohoni mwangu, salama salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Hatuna laana sisi. Biblia inasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Baraka za rohoni. Haleluya. Tatizo ni nini? Sisi ni watoto wa mfalme tusiojijua. Mtoto wa mfalme anayevaa katambuga, wakati nyumbani kwao kuna viatu vya ngozi. Mtoto wa mfalme anayevaa nguo zilizotoboka, wakati nyumbani kwao kuna makabati ya suti. Unasema pastor, sijakuelewa. Sikia hii. Kwa hiyo nikusomee kidogo hii. Sikiliza hii. Sikiliza. Anasema hivi. Fungu la 5. Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Kristo Yesu. Mungu ameazimia kutuleta kwa watoto wake. Ni tajiri gani mnayemfahamu duniani sasa hivi mkubwa? Mtajieni jina la mmoja. Bill Gates. Bill Gates. Kama sijakosea, tena umemtaja mzuri kwa sababu nina hadithi yake. Siku moja wanasema Bill Gates alienda hotelini, akala vitu vyenye thamani ya dola, nadhani kama ilikuwa dola 10 kama sijakosea. Kwenye hoteli hiyo hiyo mtoto wake anakuja hapo anakula dola 100, 200 kila siku akanoti. Mbona yeye hazidishi 10, 20? Mtu mmoja akamfuata Bill Gates akamuuliza, mtoto wako anakuja hapa na spendi vizuri, vipi wewe? Akasema, mimi ni mtafutaji, yule ni mtumiaji. Na mimi nataka nikwambie uliyeko hapa, mtafutaji katika hii familia yetu ni Yesu Kristo. Mijeledi yake unaweza kuibeba wewe? Ule mti unaweza kubeba wewe? Dhambi zote za dunia unaweza kubeba wewe? Magonjwa yote ya dunia unaweza kubeba wewe? Sisi ni watumiaji. Mtafutaji ni Yesu Kristo. Haleluya. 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 Siku ya leo na maombi maalum kwa ajili ya baraka za rohoni. Ombi la kwanza, Bwana akufungue macho yako uweze kuona. Maana hicho kinachokuhangaisha majibu yake yapo. Huwa msongo ulio nao kichwani, Yesu ana majibu yake. Haleluya. Ikiwa umeshaandika maombi yako kwenye karatasi, weka kwenye ile box haraka sana, maana wazee wa kanisa watachukua na kuleta hapa mbele kwa ajili ya maombi. Na yule ambaye anatuangalia mbali kwa njia ya television, huna haja ya kuandika, yataje moyoni mwako. Maana hata sisi tunaoandika hapa haina maana kwamba kuna muujiza wote kwenye karatasi, lakini tunaandika ishara ya kufunua yaliyoko moyoni. Mungu anatenda. Akufungue macho yako. Baada ya hapa ukazidai ahadi za baraka zako katika Kristo Yesu. Usikubali kurudishwa nyuma. Wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Naomba tusimame wakati huo wengine wakimalizia kuandika. Wote kumbe wanaandika. Sasa kesho nitawapa masharti. Muandike kabla ya kipindi, ili tukimaliza tumemaliza. Na wale wenzetu ambao wanaangalia kwa mbali, tuna namba ya simu ya kwetu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya message za kawaida. Unapotuma ujumbe wako tutakuingiza kwenye maombi.
Najua kwamba kuna wakati mwingine mnapiga hiyo namba mnaona kama vile haipatikani, ni kwa sababu wakati mwingine inatumika au tumebanwa sana na majukumu, lakini tunawasha mara kadhaa kuangalia jumbe zenu ambazo mmeziandika ili kuziingiza katika maombi. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko mbali, namba yetu utaandikiwa hapo, utaiona. Lakini wakati huo kwa wale ambao wako hapa, weka karatasi yako hapo sasa hivi. Na baraka. Lakini cha pili, tuweze kudai baraka zetu, maana tunazipata kupitia Yesu Kristo, na tukizipata tuje tumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametupatia kwa baraka za rohoni. Na ikiwa tayari umeandika, naomba usimame tuimbe wimbo namba 3 kwa furaha kubwa sana. Na tuangalie kwa mbali waweze kuona ya kwamba kweli huu wimbo tunamaanisha baraka za rohoni. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Korasi nasema, msifu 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 dunia sikia, msifu msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu Mwana ukamtukuze kwa mambo mangapi? Yote. Karibu mwalimu wetu sasa, twende. Kuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu Mwana ukamtukuze kwa mambo yote. Naomba shemasi mkuu wa kike kama yuko hapa. Yuko wapi? Hayupo. Wa kiume yuko wapi? Asante. Tupige magoti wazee, mkiwa mmeshikilia hilo box. Shemasi njoo hapa karibu, utatupatia ombi fupi, kila mmoja apate nafasi apige magoti.
Tunakushukuru Baba yetu mpendwa kwa nafasi hii ambayo umeturuzuku kupiga magoti mbele zako. Baba, imependeza kuona wana wako tunanyenyekea mbele zako, kila mmoja wetu na kusudi lake. Tunapoendelea kutafakari ukuu wako ambavyo tunaendelea kuhusiwa na mtumishi wako Baba, tunaomba tuendelee kubarikiwa na wewe. Neno lako liendelee kuwa taa ndani ya maisha yetu.
Tunanyamaza kimya tukiomba utawale mahali tulipo katika jina lake Yesu, amina.
Amen. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa baraka za rohoni. Tufungue macho yetu tupate kuziona, maana tumeteseka kwa muda mrefu bila kuziona hizi. Tumeteseka kimawazo, kiuchumi, kiroho. Kuna dhambi zimekuwa ngumu kuziacha, leo tunazileta kwako. Kuna mizigo mizito ya msongo wa mawazo katika familia, katika biashara, katika kazi, tunazileta katika mikono yako. Tenda muujiza, muujiza wa baraka hizi zikamiminike kwa kila mmoja wetu. Kama mtumishi wako Paulo alivyosema, neema, na sisi tunahitaji neema. Maana ukituangalia jinsi tulivyo haiwezekani, ila ukituangalia kwa macho ya neema tunapokea baraka hizo. Waponye wagonjwa wanaotutazama wakiwa mbali, wenye ugonjwa wapatie uponyaji. Neema ikawashukie sasa, ugonjwa ule ukateketee kabisa. Walioko hapa neema ikawashukie, ugonjwa ukapotee kabisa. Wape ushindi wa dhambi. Kila mmoja ukabariki kazi za mikono yake. Wakulima bariki mashamba yao, wafanya kazi bariki ajira zao, wafanya biashara bariki biashara zao. Tuondoke leo tukiwa na furaha ya baraka za rohoni. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.